Sijui kasome Biblia sipo. Itakusaidia. Labda nimeandikwa wapi? Kasome Biblia utalikuta. Unaniuliza mimi ni Biblia? Na mimi ni mwanadamu kama wewe. Sio subiri pale Mathayo 5 inasemaje? Wewe acha upumbavu, umelogwa. Kazi ya Mungu ni kuwageuza watu wafike kwenye ufalme. Ndio maana kuna mahali pengine anasema usiwape chakula mbwa wala nguruwe. Sema tena amen. Sifa za nguruwe, wale wanaoifuga nguruwe, nguruwe unaweza kumuogesha. Ukimtoa ninajigaza tena kwenye moto, na yeye ndio la. Sema tena amen. Sema tena amen. Maana ukiwapa kitu cha thamani watakitupa kwenye matope. Lakini umekigharamia miaka mingi, umekitoa kirahisi tu. Kila kitu kinachotoka kinywani mwenu kitahesabiwa haki au kitahukumu. Sio kila kitu cha kunena. Unaweza kuwa unaongea Biblia kumbe unajihukumu mwenyewe. Ni majira ya kunena. Kuna majira mengine Yesu hakuongea chochote. Walisema alipita, kuna mahali alisema. Sema tena amen. Sema tena amen. Tuwatende kwa nini? Kwa haki. Nitatoa uchawi mikononi mwenu. Kuna nguvu ya giza inayotenda kazi kwa kanisa la sasa. Katika ulimwengu wa roho, watu wengi wako makanisani, lakini roho zao zina mahusiano ya karibu na nguvu za giza. Watu wengi leo wanafanya, anaweza kuwepo kanisani, lakini watu wengi wanaopaleti na wanamwamini. Ndio maana leo kanisa, mchungaji akitokea anafanya tofauti na mchungaji mwingine, ni rahisi kukiri Freemason. Tumeitukuza kama ina nguvu kuliko Mungu tunayemwabudu. Na Biblia inasema kila kilichomjaza mtu moyoni mwake ndicho atakachokikiri. Mawazo ya mtu aliyeharibika hawezi kuwaza mema hata siku moja. Sema tena amen. Sema tena amen. Mwenye mawazo ya zinaa akikukuta uko na mwanamke mahali popote, hawala yake. Shida ni ufahamu uliobeba. Yaani kwenye akili yake ilisharogwa. Sema tena Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Imeanza biashara, umeanza sijui nini, shetani anaweza kukuruhusu uanze kanisa. Sema tena amen. Umeanza kanisa na watu 200, lakini katika watu 200 watu watatu ndio wanaweza kwenda mbinguni. Au watu 197, wengine ni wachawi, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanafanya kazi yao wamepata. Wao wanasema na kanisa kubwa sana bwana. Kazi yao ni kuzoofisha. Yaani watakuchosha mpaka ufike level yao. Watakulazimisha kwenda mpaka kiwango chao. Wawe na uwezo wa kufanya vile wanavyoweza kufanya. Ndio maana ukuta mchungaji alianzisha maombi, wamefika watatu, anasema basi maombi yasiwepo. Kwani unaanzisha ibada za katikati, tunaanza saa 9, watu wanakuja saa 11, wanasema basi ibada iwe saa 11. Unapelekwa kwa upepo wa watu. Bora upoteze watu, lakini usipoteze mahusiano yako na Mungu. Sema tena mimi. Mimi na roho tofauti. Mimi naweza kucheka nani nikakugeuka saa yote. Nikiona pepo kwako sichukulia neno. Nilicho nacho nimekikaramia miaka mingi. Bora nikupoteze wewe. Sema tena amen. Hapa kitaleta wengine kuliko kukung'ang'ania wewe. Sema tena amen. Hata ungenipa milioni 100 saizi jioni nikamwona shetani na kukata kichwa, shetani lazima aondoke. Nikagundua kuna uchawi nataka unilazimishe niabudu wa uchawi. Bora nikurudishie fedha yako nibaki na Mungu niliye naye. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Maana huyo ni wa thamani kuliko kitu chochote. Sema we Mungu anunuriki. Fedha na dhahabu ni mali yake. Si kama naongea na mtu. Si kama naongea na mtu. Mtumishi, tumesikia matangazo maombi. Ulikuwa unataka kuombeni? Naombea jambo fulani, nataka Mungu afungue mlango. Sasa acha maombi. Hicho kiwango nitatoa mimi. Unamshukuru Bwana, unamshukuru. Sikiliza, shetani anaweza kutenda muujiza. Yeye anajua kabisa huyu ana kitu anachokihitaji. Majira haya ana njaa. Mathayo 4, Yesu ametoka kwenye maombi, ana upako. Sema Yesu. Sema tena Yesu. Ni mwana wa Mungu, sio mwarusepo. Ametoka mlimani na upako wa ajabu. Shetani akamjia.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Na Yesu alikuwa na njaa, amuru mawe yawe mikate. Yesu akasema imeandikwa. Shida ilikuwa sio miujiza. Shida ni nani aliyefanya afanye miujiza. Shida sio kuhubiri. Shida ni nani amekuruhusu kuhubiri. Sema tena. Sema tena amen. Shida sio kwenda mahali. Unaweza kuona unamtaja Mungu, lakini baada ya kuondoka watu wasimuone Mungu akamuona pepo. Maana ni nani amekuambia ufanye? Nani aliyekuambia ufanye? Na aliyekwambia ufanye ndio mwenye nguvu. Ninapokutuma nenda, mamlaka iliyo juu yangu inaenda na wewe. Sema tena amen. Unapoenda wewe kufanya, watu wataniona mimi nyuma yako. Ndio maana ukisoma Biblia inasema Yesu alionekana pamoja na wanafunzi wake akitenda kazi pamoja nao. Maana kuna watu shetani anaonekana pamoja nao. Sema tena amen. Nikupe hii, jifunze unapoingia nyumbani kwa mtu. Sisi wahubiri tunaitumia sana. Nikienda kuhubiri mimi mahali sehemu kwa mara yangu ya kwanza, sema tena amen. Sihitaji kupiga simu kwa wale watu, ila wao unahitaji wanitafute. Kile kitanionyesha kwamba niliacha kitu chema. Lakini nikikuta kimya au kutafuti, maana yake kuna uharibifu uliacha. Sema tena amen. Unapoingia kwa mtu hakimsumbui, ila unapotoka kwa mtu umeacha nini nyuma? Tunaweza kuwa nakupokea, baada ya kutoka ukaacha ndoa imeharibika, mke na mume haongei. Ila mama watu walikupokea vizuri, nitakuhifadhi hapa mwezi huu sijui nini. Ukitoka hatamani tena hata uje umsalimie. Sema tena amen. Shida sio ulivyoingia, shida unavotoka. Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna mahali watatamani uwepo. Umetoka wiki ile wanasema uje tena wiki hii. Maana yake hawajakuchoka. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Unakuta kimya. Unaanza tena. Jamani, mbona mmenisahau? Nije? Wanasema tuna mambo mengi. Au kwambie tu kwamba ulipoondoka bana uliacha harufu mbaya. Piga shuti, watu walishindwa kupumua. Tumevumilia tu. Kwa unatoka jamani vipi? Anasema tu Mungu akubariki, tutakuhitaji. Tunaendelea kukuombea, maana wanaendelea kuombea ubadilike. Sema Mungu nisaidie. Jifikirie, huyo rafiki yako toka mnaanza urafiki nao. Kuna marafiki ukiwa nao utaongezeka. Yaani kuna marafiki ukianza nao urafiki, jambo la kwanza unakuta biashara uliyokuwa nayo inaanza kushuka. Jambo la pili, ndoa yako itaanza kukusumbua. Rafiki uliye naye. Sema tena amen. Na kwa sababu shida ni na kumdondosha, hao marafiki wanapanga na kibali. Wewe mwachie huyu ndo anasababisha watu wewe. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani hata Mungu angekuja siwezi kumwachia. Ni roho inayokuzuia kuongezeka. Huwezi kuongezeka. Kitabu cha Mwanzo 1:26. Sema tena amen. Mungu akasema. Sema tena amen. Zaeni mkaongezeke. Maana yake kuzaa ni njia pekee ya kuongezeka. Sema tena amen. Hiyo Kutoka, soma hiyo Kutoka sasa mstari wa 8. Kutoka 1 mstari wa 8, soma hapo. Sikiliza Biblia inavyosema. Kutoka 1 ile mstari wa 8. Shuka mpaka pale chini. Sikiliza shetani alikuwa na mbinu.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu.
Ndio. Sawa.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndio.
Haya, na tuwatende kwa akili,
Na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka.
wasije wakaongezeka. Tena ikatokea vita,
Tena ikija kutokea vita,
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi
na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
na kutoka katika nchi hii.
Basi wakaweka wasimamizi juu ya
Wakawawekea Mizigo yao ili tu kuzuia kuongezeka, ili kuzoofisha nguvu zao. Mateso yanapokuja kwa mtu yanamzoofisha, kuinua mateso juu yake. Ehe,
Nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithomu na Ramesesi.
ndio. Ehe.
Lakini kwa kadiri ya walivyotesa ndivyo walivyoongezeka kuenea.
Sikiliza, Mungu aliachilia upako, walipozidi kuteswa ndivyo walivyoongezeka. Sikiliza nikwambie, unapojenga mahusiano mazuri na Mungu, adui anapojua anakutesa ndipo anakupa roho ya maongezeko vizuri. Anapojua anakunyanyasa, sikiliza, mwenye ndoto na mwenye haki, unapomtesa ndipo unamfikisha kwenye haki yake vizuri. Unapomnyanyasa ndipo unamwambia angalia vizuri unakokwenda. Sema tena amina, sema amina. Walipowatesa, Biblia inasema ndivyo walivyoongezeka zaidi. Sema tena amina. Ndio
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
wakachukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu.
Ndio. Sikiliza kitu ambacho waliwaweza. Sema kitu ambacho waliwaweza. Waliwapandia uchungu. Sema waliwapandia uchungu. Uchungu ndio uliofanya wasifike Kanaani. Uchungu ndio ukawa unafanya wasifikie nchi. Kumbuka title yao tuwatende kwa akili. Walipopigana maeneo wakakuta bado wanaongezeka, wakasema hapa tusababishe uchungu ndani ya mioyo yao. Hakuna kitu ambacho kinakuzuia. Kuna watu wanaishi kwenye familia zao wana uchungu. Kuna mtu hapo una uchungu na mama yako aliyekulea. Yaani ukimuuliza kwa nini, yaani asingekuwa yule mama mimi nisingekuwa hivi. Yaani anamuona mtu msababisha. Kwa kutoka kwenye hilo eneo ni ngumu, maana kuna mtu amekaa kama ibada, kama ni sanamu mbele yake. Akiomba anamuona huyu mtu nini? Shetani alifanikiwa kukuachia uchungu. Sema uchungu. Kuna watu mna uchungu hamsalimii watu. Kuna watu mna uchungu. Sema tena amen. Yaani unaamini kuna mtu amesababisha kuharibia maisha. Ile roho ya uchungu ulionayo ndio mlango wa kuzuia kuongezeka kwako. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Punga mkono wako hivi. Wao wanatufuatia kwenye YouTube, wao kwenye Facebook. Uchungu pekee ndio unaweza kufanya usiongezeke. Ni kweli unaweza kuwa mzee wa kanisa. Ni kweli ukawa unahubiri injili. Ni kweli ukawa ni mwimbaji, lakini uchungu ukafanya usizae. Ndio maana Biblia inasema jiangalieni shina la uchungu lisichipuke mioyoni mwenu. Alijua athari ya uchungu. Shetani kwenye maeneo ya kumzuia mtu asiongezeke ni uchungu. Utaniuliza kwa nini nakwambia kwa nini shetani yule joka alipigana na uzao mwanamke? Alienda kwenye bustani ile Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Sema tena mimi. Mstari sura ya 3 alimdanganya mwanamke. Alipanda uchungu, Biblia inasema. Sura ya 4 mama anabeba mimba, anazaa watoto. Mtoto mmoja anatoka na roho ya nyoka. Nini? Adui alifanikiwa kupanda uchungu. Kuna Kaini na Abeli. Mmoja alibeba mbegu ya nyoka. Sema tena amina. Mbegu ya nyoka alipokea wapi? Roho ya adui inaweza kukuacha ufanye vizuri maeneo fulani. Unaweza kuwa ni binti mdogo ukawa unafanya umalaya. Niliongea na wanafunzi, kibinti kidogo kiko form 2. Sema tena amina. Hakikaliki nyumbani. Na nyewe mama, sijui ni kisasa, pengine mnaona ni malezi bora, kumbe mnaharibu watoto wenu. Kitoto kimetoka shuleni kina simu touch, kinaperuzi tu. Kitoto akisoma hata kusoma kina touch. Sema tena amina. Kesho amekionga wanaume. Aupo kimejifanya kamelala usiku, kumbe kanalala saa 8. Kenyewe ni kuperuzi tu.
Una ndoto la kusoma. Ulishe jirani mwenyewe, mwambie vizuri ulishe jirani. Hapa tuombe mchungaji, tunashika nafasi ya mwisho. Sikiliza nikwambie kitu. Shule ni ufahamu na kupenda, sio maombi yatakupa akili. Bidii. Sema tena amen. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Sema tena amen. Ukimpenda Mungu anakupenda, ndio maana hata jua limekuwakia. Ndio maana hata mvua, ndio maana una afya, bado anakupenda. Lakini kumuona Mungu ni kiwango kingine. Sema tena amen. Kuishi kwenye pendo la Kristo, mlevi aliokoka asiokoka, wote wanaishi chini ya pendo. Wote Mungu anapenda.
Lakini kujifunua kwako Mungu ni kiwango na ni level zingine. Wanitafutao kwa bidii
wataniona.
Maanake kwenye eneo la uchumi
ukimtafuta ataonekana.
Kwenye eneo la afya ukimtafuta
ataonekana. Kwa nini? Kwa sababu umemtafuta kwa bidii. Sema tena amen. Hiyo sura ya pili, Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili. Soma mstari wa kwanza.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Ndio.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi. Akakipaka sifa na lami. Akamtia mtoto ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama tunaona anajua upako wa kuongezeka. Wakati watoto wanauawa.
Hebu tusome, rudi nyuma tena pale. Kwa nini mama mpaka anafanya hicho kitu? Soma ule mstari wa 15, ile Mwanzo 1, Kutoka 1.
Mama mpaka anapata ufunuo.
Sikiliza, upako wa nguvu za Mungu kwenye kuongezeka. Mungu anaweza kufanya ufanye biashara ambayo watu wanaidharau, watu wanaitema mate. Kupitia biashara hiyo maisha yako yakabadilika. Kupitia biashara hiyo ukaajiri watu. Kupitia biashara hiyo Mungu akaachilia maendeleo ya ajabu. Kwani maana amekupa ufunuo. Tumbo lako.
Amen.
Wewe sio tasa, shetani amekuzuia kuongezeka. Sema tena amen. Sema tena amen. Ngoja niongee kidogo kidogo. Mchungaji, unaweza kuwa mahali Mungu anakutumia kwa viwango vikubwa, lakini shetani akafanya kuzunguke watu asiwepo mtu ambaye anaweza kupokea upako kama wewe. Ukija ukisogea tu, umeombea mtu mwenye mafua tayari na mimi na upako hapo.
Hata kuondolea roho ya kujifunza.
Amen.
Kwa unakuta mtu yuko hapo.
Niliwaambia Ijumaa,
kisima kinatoa maji, watu waliokizunguka hicho kisima
wanakufa na kiu. Sema tena amen.
Wanaambiwa tu
Tanzania tulikuwa na dhahabu, babu zetu walikuwa na wenyewe wanapenda kucheza bao tu, wakawaletea glory, wakachukua dhahabu, wakaondoka nazo. Wasafu, Bwana asifiwe. Wasafu, Wasafu, tupungiane mikono hivi. Wasafu, viazi vile mnazoita chips ni viazi. Kuna wasafu walikuwa wanatoka na nini Kikondo kule, wamejitisha viazi, anaenda Chimala, anaenda kuuza viazi, hapa hela alizouza ananunua chips. Wewe si unalima. Indokani
hawazi ninunue mafuta nikakarangaje huko huko.
Nipimie chips za 1000.
Sasa wewe si viazi vile tena daima umeuza kwa bei ya hasara.
Shetani anavyochezea watu kama
kauza viazi, kafika mjini, baada ya kununua mafuta ananunua chips. Na viazi analima
mwenyewe.
Anapandisha, harudi na
hela nyumbani, amerudi na chips, kafunga machips. Nimenunua chips.
Mbona viazi vipo vingi mpaka vinaoza sasa?
Nimeamua ninunue chips.
Shida ilikuwa sio nunua mafuta. Ukinunua mafuta viazi unavyo, ndivyo shetani anaofanya warokole wengi. Sema tena amina hapo. Sema tena amina.
Unanunua upako, upako hatuuzi.
Niuzie upako. Kivivu kuomba ndio vinakimbilia kununua upako. Nini? Wewe
upako ni maombi na kuwa karibu na Mungu. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Hata ungetoa fedha, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume kuna mchawi mmoja akasema, niuzieni na mimi nikiweka kipawa hichi niwawekeage watu mikono wapokee Roho Mtakatifu. Akasema toka, uko katika uchungu wewe, fedha yako ipotelee mbali. Karama ya Mungu haipatikani kwa fedha. Karama ya Mungu inapatikana kwa unyenyekevu na magoti peke yake. Sema amina. Hakuna upako unauzwa.
Tanunua upako upeleke nyumbani kwako. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina.
Anahangaika na wazalisha shida wasiongezeke. Unapoanza kitu anahangaika na kile kitu.
Shida tukiwapata wazalishaji tutakuwa tumemaliza kile kitu.
Mmoja jina lake aliitwa Shifra. Na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Ndio.
Akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni.
Sikiliza, kama ni mtoto mwanamume afe. Kwa nini roho inataka kuwa uzao wa kiume? My God. Shetani hajui ni mtoto yupi aliyebeba mbegu ya ukombozi. Sasa kwa sababu hajui, hasira zake zote zitaishia kwa kila mtoto anayezaliwa maeneo hayo.
Eneo hilo akisikia kuna mlokole amefuga nguruwe, na zile nguruwe ndio inatakiwa zimtajirishe. Sasa hajui yuko nyumba gani. Vinguruwe vyote vya eneo hilo siku vitapigwa na